Hii ni Maisha Kamili,
Twakufungulia Biblia,
uyaone maisha. Karibu tena siku ya leo ya Ijumaa tunapoenda kujibu maswali na kuweka hitimisho la somo la wiki nzima lilokuwa linasema
Chimbuko la Uzima.
Amina. Na fungu letu la ukariri la wiki hii, Yohana 14 fungu la 6. Yesu akamwambia, mimi ndiye njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amina.
Wow. Kabla hatujaenda kwenye masomo yenyewe, tuingie kuomba maswali. Kabla hatujaenda kwenye maswali.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa nafasi ya pekee. Baba, tumekuja tena maana umetuita.
Ndio Baba.
Tupo tunaendelea kujifunza. Wewe uliye mwalimu wetu, uwe nasi, uwe na msikilizaji na mtazamaji, wote tuende kwa nia moja na uelewa moja ulio sawasawa na uelewa kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Sasa tumejifunza mengi kama ulivyosema. Pata picha hii tunapoenda kwenye swali la kwanza. Pata picha hii. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, akajifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Mpaka fungu la 8 anasema akawa mtii hata mauti ya msalaba. Ndio huyo Isaya anazungumzia habari zake kwamba kama mwana kondoo wa Mungu. Ndio Yohana anamtambulisha, akateseka, akaumizwa kwa ajili ya maovu yetu, mateso yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Umeiona hiyo picha? Sasa swala la kwanza, huu ukweli unaookoa, Yesu kutoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu, kupitia mauti yake na ufufuo wake tu ulimwengu unapata wokovu. Tunawezaje kuwasaidia watu? Si tumeona kwenye wiki hii, lakini tunawezaje kuwasaidia watu wengine wakaweza kuona ukweli huu wa kushangaza na wakaja kwake kwa imani wakapokea uzima? Tunawezaje? Njia rahisi, sijui vijizuu zaidi. Yaani njia gani tunaweza tukazitumia ili watu wauone ukweli huu wa kushangaza?
Okay, njia ambayo tunaweza tukatumia ili watu waone ukweli ni ile ile njia aliyotumia Kristo. Sisi ni wafuasi wake.
Wafuasi wake.
Ili watu waone ukweli wa yule tunayemfuata, lazima tuende sawasawa na alivyonenda. Aliwapenda watu.
Sawa.
Aliwahudumia watu.
Aliwahudumia.
Aliwakuta watu wenye njaa akawalisha. Aliwaona watu wagonjwa akawaponya.
Akawaponya.
Aliingia katika matatizo sio ya kiroho tu, hata na ya kimwili.
Na ya kimwili.
Mimi leo hii nafanyaje nikikuta mtu mwenye shida? Ana njaa.
Namrushia kijizuu tu.
Nampa fungu asome. Chochote kidogo nilicho nacho.
Au ndio ile kama Yakobo anasema mtu ana baridi, ana baridi, unamwambia nenda kaote moto. Wakati una jacket ungeweza kumpatia. Moto kizima.
Kwa hiyo ni kweli. Sasa hiyo ni njia ya kwanza ambayo naweza nikaona.
Sawa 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 sawa.
Sasa mwenzangu nayo unaweza kaongeza.
Umeona usimalize yote haya.
Usimalize yote.
Naamini hiyo ni Wafilipi sura ya 2, maneno hayo ambayo tumeyatoa hapo. Nimependa pale aliposema iweni na nia hiyo hiyo. Nia gani? Amesema pale mbele ya unyenyekevu kama aliyokuwa nayo.
Yes.
Saa nyingine kutaka kujiweka kwenye mabavu, kwenye hali kwamba mimi ni mkubwa, mimi nina kila kitu, mimi nimeshiba, sihitaji kama mwenzangu alivyokuwa kueleza hapo, sihitaji kukuonea wewe huruma. Hapana. Tumeona kule katika tulivyojifunza wiki hii kwamba Yesu Kristo yeye ambaye ni chimbuko lile Yeye ambaye alikuwa na yeye ambaye ni njia ya kuelekeza katika ile chimbuko lenyewe, alikuwa anatoa uzima. Na sisi kupitia matendo yetu hayo ya kuweza kuhurumia, ya kuweza kunyenyekea kwa wengine, kuwaonyesha upendo ambao sisi tumeonyeshwa, tunawaelekeza katika ule uzima ambao Mungu, na sisi tunakuwa chemchemi. Na sisi tunakuwa chemchemi.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Yani hapo unanikumbusha Yohana sura ya 20 21, ambapo Yesu amekwisha kufufuka na mwakuta wanafunzi kwenye chumba na anataka kuwatuma kwenda kazini. Anasema kama Baba alivyonituma na mimi nawatuma ninyi. Unajua aliwafanyaje?
Sawa sawa.
Pokeeni Roho.
Roho.
Amina, amina, amina.
Amen.
Unajua Yesu kabla ya kuanza kazi na kufanya yote ambayo alikuwa anazungumza, alipokea Roho.
Pokea Roho. Ndio.
Kabisa.
Na sisi tunasema kwa kuamini tunazaliwa upya, tunapewa Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Kwa hiyo yote haya tukiyafanya, yote haya tunafanya bila msaada wa Roho Mtakatifu, yani haiwezekani tukawapa uzima.
Haiwezekani.
Yani ni matendo ambayo unajua hata wapagani wanatoa sadaka, wanasaidia watu, lakini sisi tutafanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kumshuhudia yeye ambaye anafanya kazi ndani yetu.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Na unajua anasemaje pale kwenye akiwaambia wale wanafunzi wake, mtakao wasamehe dhambi watakuwa wamesamehewa dhambi. Yesu alikuwa anasamehe dhambi.
Alikuwa anasamehe.
Nasamehe.
Kwa hiyo sisi tutakapowapatia habari ya dawa ya dhambi na wanasamehewa dhambi.
Amina.
Amina.
Tutakapowapatia maneno ya faraja, maneno ya okay, kwa hiyo kwa njia ya maneno, kwa njia ya matendo pia. Anasema mtakao waondolea dhambi watakuwa wameondolewa dhambi. Kuna huduma ya kuwaombea watu pia. Ndio hiyo kuwaponya pia. Na matatizo yao na changamoto yao yote yanawezekana kama tumezama katika Roho.
Amina.
Haleluya. Tunaenda kwenye swali la pili la kutusaidia kutafuna tafuna tuliojifunza wiki hii. Tumeona watu wanampokata Yesu. Nakumbuka? Wakiamua chimbuko la uzima limekuja, uzima umekuja, lakini waliompokea anasema ni wachache ambao walifanyika wana wa Mungu, na waliomkataa pia ni watu wake pia walimkataa.
Sahihi.
Sasa tofauti ya waliompokea na waliomkataa katika kufanya maamuzi zipi, yani vitu gani vilivyochangia hawa wakampokea hawa wakamkataa? Hizo tofauti hizo, visababishi au vichochezi, tofauti,
Visababishi vya
vitofautishi,
vitofautishi. Uelewa.
uelewa.
Jambo la kwanza, uelewa waliokuwa nao au kuwaruhusu kumkubali au kumpokea.
Ndio tulikuwa tunazungumza akili fupi. Endelea.
Akili fupi. Na jambo lingine unaendana tu na uelewa kwamba walishindwa kuelewa kwamba Mungu ambaye ni muumbaji, Mungu mkuu, sasa leo hii wanakuja kumlinganisha au kumweka kwenye maumbile ya mtoto wa seremala. Inakuwaje? Kwamba sasa tunamjua kwamba ni mtoto wa Yusufu seremala.
Anafua wafu, lakini anafua wafu. Mtoto wa seremala anaweza kufua.
Sasa anawezaje? Anafanya imekuwa kwaje ndio huyu kweli? Kwa hiyo walishindwa.
Kwa hiyo kwanza uelewa, japo ulikuwa unagoma kwamba huyu mtoto wa Mariamu lakini anafanyaje hizi kazi?
Sasa uelewa.
Lakini wakang'ang'ania akili zao.
Akili zao.
Wakaamua kumkataa kwa sababu haingii kwenye akili zao.
Akili ilikataa kupanuka.
Uelewa.
Uelewa.
Au na la kuongezea uelewa.
Kwa kweli siko mbali na amemaliza yote katika hilo kwamba hapo kitu kikubwa ni uelewa. Maana kama wale unafahamu chanzo cha kitu alafu bado tena unakataa kwamba hichi na hii maji nayo yanywa si chanzo chake hapa.
Asante sana. Tena niongee hapo ulichoongea, hawakukijua chanzo.
Hawakujua chanzo.
Anasema mngemjua Baba, ndio lugha ya Yesu katika Yohana, mngekuja kwangu.
Ambaye ndio chanzo.
Mngekuja kwangu. Maana mimi nimetumwa na yeye kuleta uzima. Kwa hiyo hao walikuwa wanamkataa, anasema alikuja kwa walio wake na walio wake wakumpokea.
Wakamkataa.
Lakini sio walikuwa wanasoma maandiko. Na walikuwa wanayachunguza wakijua yana uzima ndani yake.
Walikuwa wanasoma yana uzima ndani yake.
Sasa kwa nini wasije kwenye uzima ambao Baba manabii wameshuhudia mwanawe anakuja kutoa uzima? Kwa nini wasije kwake sasa huyu mwana wa Mungu atoe uzima, waweze kupokea uzima?
Na ndio hapo sasa inafika akili fupi.
Kwa nini wang'ang'ania akili fupi? Hawakumpenda Baba.
Hawakumpenda Baba.
Alafu ile nyingine tulizungumza kile, walipenda mambo ya giza.
Mambo ya giza.
Mambo ya giza. Yanapendeka mambo ya giza.
Ni matamu
kwa akili, lakini kama hujazaliwa mara ya pili.
Yaani
unasema hii ndio asili yangu. Nitaachaje?
Mimi naona kama sasa ni unafiki. Kwa sababu gani? Tulisoma katika Warumi, walijitia wenye hekima lakini kuomba nini? Walikuwa ni wapumbavu.
Pumbavu.
Kumbe unaweza ukajifanya una kweli neno la Mungu liko ndani yako wakati kumbe halipo.
Alafu sasa naomba nikwambie, tuseme kweli, Wayahudi walikuwa wanakataa uzinzi. Nao marabi hata kutembea kusimama na mwanamke ilikuwa ni ngumu sana. Hata Yesu akisimama na mwanamke Msamaria pale walikuwa wanamwangusha macho. Sasa imekwaje? Kuna vitu gani vya giza ambavyo walikuwa wanavipenda? Hivi unajua huwezi kuua mtu mchana.
Huwezi.
Unajua baba yao alikuwa ni muongo na muuaji. Na utakuta mikutano yote ya kumuua Yesu alifanya usiku. Mikutano ya kumuua Yesu alifanya pembezoni baada ya ibada pale. Sabato Yesu anaponya watu ndani ya sabato na ndani ya sinagogi, huku wanakaa pembeni wanatafuta namna ya kumwangamiza. Kwa hiyo na kivipi? Kwa sababu gani? Ukisoma kwenye mnakumbuka kipindi kile tunazungumzia habari ya Lazaro amefufuka, ndio wanapanga njama za kumuua. Unajua walikuwa wanasemaje? Huyu jamaa ulimwengu wote unaenda kwake. Na Warumi watakuja watachukua nafasi yetu. Kwa hiyo walipenda madaraka na ile tu kuitwa watu wa Mungu, japo uaminifu walionyesha kwa Kaisari, na walitaka madaraka ambayo wanadamu wanatoa, sio mwana wa Mungu anatoa. Sasa umeona dhambi za waumini tunazozifanya, madaraka.
Madaraka.
Kwa hiyo hata leo hii wakati mwingine tunakuwa katika imani au hatukui katika imani ni kwa sababu unataka nani ainuliwe, nani asifiwe. Yesu asifiwe au taasisi au wanaume usifiwe? Wewe kama nani? Unaona, nikwambie, kumpokea Yesu inamaanisha unyenyekevu. Tumejifunza hilo, nadhani tunaweza kuongea mengi, tuhame hapo. Au kuna imetosha?
Imetosha.
Haya, ili la pili linafanana la kwanza. Akili. Kupitia akili walimkataa Yesu, ndivyo? Yani uelewa wao mfupi walishindwa kumuelewa Yesu, ndivyo? Lakini kupitia akili au logic au mantiki au uwezo wa kufikiri, unawezaje kutusaidia kulielewa neno la Mungu? Wewe Mungu hataki tufikirie, tuwazie, yani kuamini inamaanisha kwamba yani hauhitaji kufikiri. Je, hata kuja kwa Yesu, yani kuja kumwamini Kristo Yesu, Mungu hashawishi akili zetu?
Anatushawishi.
Kwa vipi anafanya hivyo?
Na natoa kuna siku moja wapo hapo katika wiki hii tujifunza kwamba wale watu walimweka Mungu katika boksi lao wao, Yesu katika boksi lao wao, wanamuelezea Masihi kwa namna ambavyo wao wanataka awe. Lakini kuna njia nyingine ambayo tunaweza tukamuelezea Masihi au yale kuja kama ile nuru, kutazama kwa namna yeye mwenyewe anavyosema, anavyotuambia.
Haleluya.
Lakini tukisema nimweke Mungu kutokana na experience yangu mimi kwamba jana kunipatia mkate Mungu ni mchoyo, vipi kesho akinipatia?
tu,
Na sasa natakiwa Kwanza Maana yeye katika tulisoma wiki hii katika ile 6 mafungu ya juu pale kidogo, anasema yeye ndio ule mkate wa uzima.
unamfanya kuwa Mungu. Maana Mungu sio mchoyo. Yes.
Na ile anywae damu yake na mkate huu ana uzima tayari, ameenda upande wa pili wa kaburi. Na sasa kufikiria kwangu mimi au logic ambayo naitengeneza, nisitengeneze kwa akili zangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi. Nataka nitazame kwa namna anavyosema yeye na maandiko yanavyomtambua yeye kama alivyo.
Haleluya. Kwenye hiyo akili naona kuna unyenyekevu, kutiishwa kwenye neno
Lazima uwe kabisa.
Mwenzangu amemaliza, lakini pale anaposema kwamba kwa uelewa,
kwa uelewa.
sasa Roho naye anatusaidia. Yaani tunazunguka, lakini mwisho wa siku msaada wa Roho, Roho Mtakatifu.
Roho anatusaidia,
Tunakuja, kuna vitu katika usomaji unaweza ukawa unasoma neno, lakini Roho anaingia anakupa uelewa. Kuna muda unaweza ukapata uelewa mpya. Sasa kwa kila unapopiga hatua, Roho naye anatusaidia kuelewa.
Amina.
Tuna develop logic kupitia Roho Mtakatifu.
Haleluya. Haya, wewe umezaliwa mara ya pili, umezaliwa mara ya pili, lakini ule mwili wa dhambi unasikiliza dhambi. Sisi tunamsikiliza Roho.
Sawa.
Warumi sura 12 anasema basi kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu
Dhabihu
iwe dhabihu, kama dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada.
Takatifu ya kumpendeza Mungu, ibada yenye maana.
Yenye maana.
Sasa hii maana pale kile Kiswahili ni akichukui ule uzito wa Kigiriki pale, ndio imana yenye logic, yenye akili, yani inayoendana na huu wema na huruma ambazo umeonyeshwa, yani inaendana nayo.
Ibada yenye akili. Amina. Amina.
Alafu mbele anasema mpate kujua kwa hizo akili sasa
Pate kujua.
zinazotambua wema wa Mungu na huruma za Mungu. Hizo akili sasa ndio kwa hizo mnaweza kuanza kujua yampendezayo Mungu.
Amina.
Kwa hiyo Mungu bado anataka tutumie akili, lakini ni baada ya kujitoa. Si akili za kuendeshwa na mwili, unajitoa kama kafara. Mwili ni wa Yesu, nataka nimpendeze Yesu.
Amen.
Sasa ndipo unapoanza kutafuta kujua yapi yampendezayo.
Amina.
Amen.
Imekaa vizuri?
Imekaa vizuri.
Tuende ya mwisho sasa. Ya mwisho kuna swali la siku ya Jumanne tulipitia pale. Hivi imani yako imejengwa juu ya nini? Imejengwa juu ya Injili, madai ya Yesu kwamba amekuja kutoa uzima.
Ndio.
Ndio.
Kama mtu anataka kuja kuuliza imani yako imejengwa juu ya nini, wewe hebu jaribu kumwelezea mtu sasa. Bwana, mimi naamini kwa sababu hii na hii. Wewe, au bado yani uhakika wako au imani yako imejengwa juu ya Injili. Mwelezee mtu kivipi?
Uhakika wangu juu imejengwa juu ya nini?
Anza hapo.
Kwanza amechukua mauti ambayo nilistahili mimi, akaenda akanipatia uzima.
Okay. Okay.
Amina.
Maana anasema tulistahili kifo, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini akaja akatukomboa chini ya yule adui, lile giza, akatupatia uzima.
Amina.
Na mpaka sasa hivi niko hai, ni ushuhuda tosha kwamba kupitia kwa Yesu Kristo kutekeleza uaminifu wa Mungu alioahidi, nina kila sababu ya kumshuhudia na kufurahia uzima niliokuwa nao ndani yangu. Na anasema uzima niliokuwa ndani yangu huu ninaufurahia
Hallelujah.
katika nani? Yesu Kristo mwana wa Mungu alijitoa maisha yake kwa ajili yangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Amemaliza.
Yaani mimi amemaliza, lakini ulitaka ongezea?
Nitaka nisemeje? Imani imejengwa juu ya Kristo. Mimi imani yangu ya Kristo, kwamba ni Mkristo kama Kristo aliyoyapitia akathibitisha, akathibitisha, naamini, na kwangu mimi amenithibitishia.
Amekuthibitishaje?
Ameshinda mauti,
Ameshinda mauti.
nami nitashinda mauti.
Amina. Amina. Nawe utashinda mauti.
Ndiyo.
Haleluya. Na naamini pia watu wanaotamani kusikia kutoka kwetu wanatamani kusikia kama mlivyosema, huyo Yesu, hiyo uzima umeuona, ulikuwa kweli mautini kweli? Kuna tofauti kati ya alichokufanyia Yesu maishani au ni simulizi tu? Kwa hiyo unaponipatia uzoefu wako, nimeona damu hiyo hiyo hai imeniokoa, ina nguvu zaidi.
Amina.
Yaani mimi ningesema tu labda muda haututoshi, lakini kama mna nafasi ya kujadiliana, mwambieni watu Mungu amewafanyia.
Amina.
Mungu amekufanyia nini?
Kuna mahali pengine nadhani kuna mtu yuko hapa anasikia anasema kama isingelikuwa ni Yesu pale, nisingeona uzima, nisingeona furaha, nisingeona amani, nisingeona njia ya kupita.
Amen.
Maana Yesu ni kweli, njia na uzima.
Na uzima.
Lakini la mwisho kabisa mimi ambalo ningependa kumalizia hapo ni kwamba hata kama asingenifanyia chochote,
Mm.
madai ya mitume, maana imani yangu inajengwa sio tu kwa uzoefu wangu tu, ushahidi wa mitume na manabii na Yesu mwenyewe akiwa jiwe kula pembeni.
Mm.
Mimi uzoefu wangu leo naweza nikawa hapa juu namshuhudia Yesu vizuri, chini nikiwa juu mlimani, chini nikayumba, nikasema mbona sikuone, mbona sikuone, nikaanza kutangaza mashaka na nini. No, iko hivi. Mungu mtoa uzima.
Mm.
Mimi naamini kama Mungu yupo ni kwa sababu anatoa uzima.
Ndio.
Ushahidi ndio nao ni pumzi ya Mungu. Yaani hii haitengenezwi kwenye kiwanda chochote China.
Amina, amina, amina.
Sawa? Kichoko China. Kama aliahidi katika manabii, anakuja kuleta uzima upande wa pili, tuishi milele, tuishi bila kufa, na tukifa tuishi kwa yeye.
Mm. Amen. Amen.
Na kama mitume umekuja kushuhudia kwamba amekuja na amekufa na wafu wanafufuliwa, na wafu wanaponywa na nini,
Mm. Mm.
mimi nasema ninasadiki.
Amina.
Amen.
Na walioshuhudia Yesu sio mmoja au wawili.
Mm.
Na Yesu akuzungumza kwa manabii wawili tu au watatu au nini wa kutosha, ambao walikuwa wana hofu kama mimi nilizonazo na mashaka niliyokuwa nayo, lakini waliaminishwa, walithibitishiwa miaka mitatu yote Yesu yuko kati yao. Siku 40 zote Yesu amefufuka, anathibitisha amekufa, ameshinda mauti yote. Huo ni uzoefu mkubwa zaidi kuliko hata wangu, mzee mkubwa zaidi. Na mimi naamini imani hiyo tukitetea kwa ushahidi wa manabii na mitume pia, au watu wana sababu zaidi pia ya kuamini.
Amen.
Basi hii ni Maisha Kamili,
Tunakufungulia Biblia uyaone maisha.
Tuyafungulia Biblia uone maisha.
na tutarudi tena. Tunaondoka sisi, tutabakia uzimani, na tutatamani kuangalia zaidi somo linalofuata.
Amina.
Somo linalofuata la 10, la 10 linasemaje? The way, njia, kweli na uzima.
Njia, kweli na uzima. Maneno ya Yohana 14 fungu la 6 ya wiki hii.
Tutazama zaidi.
Tutazama zaidi. Basi karibu sana siku nyingine. Basi tuombe. Baba yetu mpendwa, tunasema asante kwa wiki nzima hii. Umetulisha, tumeshiba.
Asante Baba.
Tunakutaka wewe chimbuko. Tutakuwa na akili fupi kama tutakataa wewe na ukuu wako na mambo unayotendea katika maisha yetu. Umetupatia sababu nyingi za kuweza kuamini kupitia kwa mwana wako Yesu Kristo, na sisi tuko hapa tayari kwenda kuambia na wengine juu ya ukuu huu ambao umetuonyesha.
Yes. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Pamoja na mtazamaji wetu, tunaomba rehema yako ikae pamoja nasi daima, pamoja na amani mioyoni mwetu. Kwa Mungu umetutendea.
Kabisa.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina.
Karibu tena.